Na ile ya ugavi, yani Certified Procurement and Supplies CPSSP. Mafanikio haya yameambatana na ubora wa wahitimu ambao waajiri wa sekta ya umma na sekta binafsi wamekuwa wanaleta maombi ya kuwahitaji sana wahitimu wa taasisi hii. Binafsi naipongeza management na wafanyakazi wa TIA kuwezesha ubora huu wa kutukuka. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi kwa karibuni imekuwa inaangalia changamoto kutokana na mabadiliko makubwa na ya haraka ya kiteknolojia, kiuchumi na kijamii inayosababisha mahitaji mapya ya waajiri kwa aina ya wahitimu wenye kuwa na ujuzi wa kisasa zaidi. Kumekuwepo na maoni mapya kutoka waajiri kwamba wahitimu wa vyuo hapa nchini hawana ujuzi wa kazi, yani skills, kuwezesha mhitimu kufanya kazi kulingana na soko na pia kujiajiri wenyewe. Kutokana na changamoto hizi, bodi imeendelea kusimamia na kutoa kipaumbele katika maeneo haya kwa kuweka mikakati kabambe ili kuhakikisha wahitimu wa TIA wanaendana na soko la ajira na waweze kujiajiri. Hivyo, kwa ushauri wa bodi, taasisi imeanza kubadili mitaala kuendana na soko la ajira. Lengo ni kuwa na wahitimu wanaojengwa kuwa wafanyakazi wenye weledi, competence based education. Mkakati huu unaendana na juhudi za kujenga uzalendo, maadili, ikizingatiwa kwamba mhitimu mahiri asiye na maadili, uaminifu na uzalendo si rasilimali kwa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi inaendelea kushajiisha juhudi kwenye eneo la utafiti. Utafiti wowote ili uwe na tija ni lazima uwe kuchangia katika maendeleo ya nchi kiuchumi na kijamii kwa namna ya kipekee, huku ikilenga changamoto za jamii husika. Kutokana na bodi kutambua umuhimu wa utafiti, leo hii tunajivunia mafanikio katika eneo hili kama alivyoeleza afisa mtendaji kwenye hotuba yake. Sisi sote ni mashahidi juu ya mafanikio ya halmashauri ya mji wa Tunduma kwa upande wa ukusanyaji, ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais aliwatembelea mwaka huu 2018 na aliwapongeza. Haya ni matokeo ya utafiti uliofanywa na wataalamu wa TIA ambao waliweza kuwapa mbinu za kukusanya mapato na kubuni vyanzo vipya vya mapato. Aidha, kuhusu muono wa uchumi kuendeshwa na viwanda, taasisi, ndugu mgeni rasmi, imetekeleza mpango huu wa serikali, imejipanga pia kufanya tafiti kulingana na taaluma zilizopo ili kuwezesha wenye viwanda vidogo na kati kufaidika. Kwa niaba ya bodi na uongozi mzima wa taasisi, tunaishukuru serikali pia kwa kupokea na kufanyia kazi maombi na ushauri wa bodi katika changamoto za uendeshaji taasisi hususan za kitawala, ambapo taasisi imekuwa ikikabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yake. Sherehe ya leo ni mojawapo ya uthibitisho dhahiri wa utekelezaji mzuri wa majukumu yake kwa nia ya kusambaza utaalamu kwa jamii kwa karibu. Taasisi, ndugu mgeni rasmi, ina mpango wa kubadilisha kampasi zote kuwa vituo vikubwa na bora vinavyotoa elimu ya juu na yenye ubora nchini. Malengo yamejikita kwa kiasi kikubwa katika kukabiliana na mahitaji ya stadi za kazi yanayosukumwa kwa haraka na mahitaji ya kiuchumi, kijamii na soko la ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio ya kitaaluma na mipango mizuri kama ilivyoelezwa na mkuu wa chuo, taasisi ina changamoto kuu tatu: huo upungufu na uhafifu wa miundo mbinu za kitaaluma, uhaba wa wahadhiri kulingana na ongezeko la wanafunzi, pamoja na ugumu wa kuaminika kupata fursa za kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu kwenye taasisi za serikali ikijumuisha halmashauri. Umuhimu wa wizara kusaidia juhudi hizi kwa kutenga fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu na vitendea kazi pamoja na kusaidia kusomesha wahadhiri kiwango cha shahada ya uzamili PhD. Kwa vile swala la ajira ni wizara nyingine, tunaomba mawasiliano ya wizara kama alivyozungumza CEO yafanyike, tupate watumishi angalau 46 ambao tumewahitaji kwa miaka 4 bila mafanikio. Kutokupatikana kwa wafanyakazi hawa kunaweza kupunguza mafanikio yaliyofikiwa kitaaluma au kushindwa kuyaendeleza. Aidha, kwa upande wa eneo la utafiti na ushauri, tunaomba serikali kupitia wizara yako kuonekana uwezekano wa kuitumia hii taasisi Kama wakala wa serikali, kazi za utafiti na ukusanyaji kwenye maeneo ya uhasibu na fedha, ununuzi na ugavi na maeneo mengine ambayo imejikita kama inavyowatumia ipasavyo TBA na TEMESA. Ndugu mgeni rasmi, naomba sasa nichukue fursa hii kuwapongeza wahitimu wote kwa kufaulu vizuri masomo yao na kutuwezesha sisi sote kusherehekea siku ya leo. Pia natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi pamoja na wafanyakazi wote wa TIA kwa jitihada na mchango wao mkubwa katika kuandaa wahitimu hawa na kufanikisha siku hii muhimu. Kwa leo nyote mmepata taaluma mbalimbali. Hongera sana mmoja mmoja na hongera sana wote kwa pamoja. Tambua taaluma ni kiumbe hai, inahitaji lishe bora kukuwezesha kufanya kazi yako ndani ya changamoto nyingi mtakazokutana nazo. Hivyo mtahitajika kujiendeleza zaidi na mafunzo mafupi ya mara kwa mara kukabili mabadiliko ya fani yanayotokana na misukumo ya teknolojia, uchumi na jamii kwa jumla. Na hususan kwa sasa jielimishe pia na taaluma nyingine hata kwa juu juu kama uchumi, sosiolojia, uhandisi, sheria, siasa, historia, ili mpate vile mabadiliko ni mtambuka yanahusu fani mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kabla sijaenda mbali kuwakumbusha tumuulize Mwalimu Nyerere, mwasisi wa taifa, alisema nini? Hebu tumuulize kuhusu elimu na hususani elimu ya kujitegemea. Mwalimu alisema hivi: elimu inaboresha muhitimu na ni silaha na ni ufunguo. Na nukuu, itabidi nukuu na kwa Kiingereza kwa sababu imeshindwa kufanya tafasiri ambayo ingetegemea, kwamba elimu inasaidia mtu au watu kuboreka kutokana na kiwango cha chini cha uelewa wa maisha kwa ajili ya kupata mahitaji muhimu ya kibinadamu na ya kufanya mambo mengine kuleta maendeleo na kuongeza uchumi wa mtu binafsi na uchumi wa taifa bila kutegemea wengine. Hiyo ndio ilikuwa falsafa ya Mwalimu. Kwa Kiingereza watafasiri hiyo kama education helps people to improve from the low level of life development to higher level in order to get basic human needs and also to be able to practice in different activities to bring development and increase individual and the national economy without depending on others. Hapa Mwalimu alikuwa anasisitiza elimu ya kujitegemea. Ni swala ambalo mpaka sasa ni hai na sisi tunajaribu kuendeleza mwasisi mawazo yake.
Ikiendelea katika chuo cha TIA baada ya wahitimu sasa kuchukua na kupokewa au kutunukiwa vyeti vyao na mgeni rasmi siku ya leo. Nitaanza kuhojiana na moja moja ni jinsi gani dada mambo.
Safi.
Ni jinsi gani wanaonyesha kuwa wako bize na mziki sasa hivi, lakini nitakwenda kuzungumza nao moja moja. Brother, inakuwaje?
Safi, mambo.
Niambie unaitwa nani?
Naitwa Andrew Matthew Shamlamba.
Niambie unajisikiaje siku ya leo kutunukiwa cheti na mgeni rasmi?
Sasa najisikia sala, yani furaha, yani hata siwezi kuongea vizuri yani kwa sababu na ile furaha, emotional feelings ambazo siwezi hata kuzisema.
Na wakati wa masomo wako ni changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nazo mara kwa mara?
Changamoto ni nyingi katika usomaji. Sasa ukiangalia huku Mbeya, alafu kama sisi wengine tumetoka kwenye miji ambayo ni ya joto. Kwa hiyo ukija huku nini unakuta baridi nini, alafu vipindi vinaenda ni kama vile vya saa 2, umeona. Kwa hiyo unakuwa changamoto kama hizo. Umeona, mtu unakuta elimu ngumu, unabidi ukaze nini. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana.
Lakini unasema furaha yako hauwezi kuielezea, na tukicheka katika background yetu wa dada na mabradhameni wanajirusha kwa kudhihirisha, wewe unazungumziaje?
Mimi naona wote tupo sawa, tunaona kama hivi, angalia ni tulivyo sawa yani. Yaani ni furaha yani.
Sawa sawa. Lakini kabla ya kuzungumza na wewe, wapenzi watazamaji wa DSS TV wanatamani kujua wewe ni nani?
Naitwa Isaac Lazaro Kabenga. Ni muhitimu wa shahada ya uhasibu kutoka Tanzania Institute of Accountants TIA.
Unajisikiaje siku ya leo sasa kuhitimu na kutunukiwa cheti na mgeni rasmi?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni safari ya muda mrefu na ndoto zangu ni baadhi, ni kati ya ndoto zangu kutimiza hichi kitu. Nashukuru Mungu nimefikia mwisho baadhi ya ndoto na kuweza kufikia hapa, kitu kama hicho.
Ulijisikiaje baada ya wenzako kupata vyeti vya ziada pamoja na zawadi kem kem?
Najisikia furaha kwa sababu tuko wengi, ni competition ya mwezi wote mkapata zawadi za ziada na vyeti vya ziada.
Kama ndoto, mimi na imani ndoto bado hazijatimia kisawasawa.
Ni kweli ndoto hazijatimia kwa sababu hii ni kwanza ni level ya kwanza bachelor. Kuna kwa sisi wahasibu kuna CPA, kuna masters. Kwa Mungu akinijalia naweza nikaendelea kusoma hizo ngazi zinazofuata.
Lakini kabla ya kuendelea kuzisoma hizo ngazi zinazofuata, ni kipi ambacho utakuwa unakifanya?
Kwa saizi na mpango wa kutafuta ajira ili hata ninavyosema naenda kusoma at least nakuwa na vitu vya ziada ambavyo vinaweza vikanisupport katika masomo.
Okay, asante.
Kwa jina naitwa Deokari Gutram Ndauka. Nimemaliza mahafali yangu siku ya leo kwa kuhitimu bachelor degree in accountants.
Ni muhitimu wa mahafali ya Bachelor Degree Accountants. Unajisikiaje sasa baada ya kutunukiwa cheti na mgeni rasmi?
Najisikia fahari sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kuniongoza mpaka siku hii ya leo. Ni mahali nilipofika hapa sio kazi ndogo, namshukuru.
Ni changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nazo?
Changamoto ni nyingi sana. Uwezo kaziainisha hapa hadharani, lakini ni nyingi sana. Kuna kwa macho unaweza usizione, kwa kuwa sisi wanafunzi wenyewe tunazifahamu changamoto za kawaida tu kama wanafunzi wengine.
Naam, na umejisikiaje sasa siku ya leo baada ya kuona baadhi ya wenzenu wametunukiwa vyeti vya ziada na zawadi kemkem?
Najisikia furaha sana kama mwanafunzi mwenzao. Yeah.
Sawa, asante. Poa.
Manunus, Manunus, Manunus.